Muda wa kikosi cha kulinda amani cha Afrika Mashariki nchini Kongo umemalizika leo na tayari wanajeshi wake wameanza kuondoka nchini humo. Kuondoka kwa kikosi cha Afrika Mashariki kumetangazwa wakati waasi wa M23 wameendelea kufanya hujuma zao na kusogea karibu kabisa na mji mkubwa wa Goma. Kwenye taarifa iliyotolewa leo na uongozi wa kikosi cha kulinda amani cha Afrika Mashariki huko Kongo ni kwamba wanajeshi wapatao 300 kutoka Sudan Kusini wameondoka leo Ijumaa kutoka mji wa Goma na kurejea Juba. Taarifa hiyo imesema kuanzia leo wanajeshi wengi kutoka Kenya, Burundi na Uganda wanatarajiwa kuondoka. Wakuu wa majeshi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC walikutana Arusha Jumatano na kukubaliana ratiba ya kuondoka kwa wanajeshi hao. Kwa sasa tunajiunga na Chube Ngorombi ambaye ni mwandishi wa habari kutoka eneo la Goma.
Majeshi kutoka EAC yameanza kuondoka tangu Jumapili hivi, na hivi leo tukizungumza ni kwamba majeshi ya Sudan pia yameondoka. Hivi majeshi karibu 300 yameondoka haya ya Kenya, na leo majeshi karibu 287 ndio yameondoka haya ya Sudan. Upande mwingine majeshi haya ya East Africa Community, uongozi wake ulisema ya kwamba majeshi kutoka Burundi na Uganda ndio yataondoka pia hapa karibuni, lakini bado hayajaondoka kuna kukamilishwa. Na hili likiendelea, hisia za raia zimekuwa nyingi kabisa, wengine wakitaka hao wabaki, wengine wakitaka waondoke. Upande mwingine tukizungumza hapa, kampeni za uchaguzi zinaendelea. Zikiendelea, wagombea viti vya ubunge, urais wanasema wanahitaji amani, lakini haya mapigano hayatatize kuendeshwa kwa kampeni hizi, tukifahamu ya kwamba maeneo ya Masisi, Rutshuru huko hakutaendeshwa uchaguzi. Haya yanajiri pia wakati watu wa M23 wanatuangana pamoja na jeshi la Kongo FARDC. Tukizungumza maeneo ya Mushaki yako mikononi mwa wapiganaji wa M23, na sasa Goma ni wasiwasi ndio inayo.